안녕하세요. Jinang Zuchilk입니다. 그것으로 그또 위서러워 Tuty Online TV 가서 YouTube 티서러고요 또 subscribe 구독해서 like 가서 지카라서.
Kwanza mimi nataka kujua uzuri ulionao. Pengine waga mpaka sasa hivi umetumia kiasi gani kuweza kubrand uzuri wako?
Hela ya kawaida tu.
Kama shilingi ngapi hivi?
Kama milioni 3 hivi, milioni 2.
Acha bwana. Ilianzaga mwaka gani ulivyoanza kujitambua na kuanza kutumia hizo pesa?
Pale tu nilipotimiza age ya kwanza kwa mtu mzima, I mean miaka 18.
Kwa sasa hizi wewe ni mtu mzima miaka 18.
Mimi ni mtu mzima.
Kwa ndio maana ukaanza kutumia hizo pesa kwa ajili ya kuboresha uzuri wako.
Kabisa. Mwanamke unatakiwa ujipende na pia uonekane muonekano mzuri.
Nitajie kwanza vitu vitatu ambavyo mwanamke unatakiwa uwe navyo, unastahili.
Cha kwanza kabisa kama nilivyosema mara ya kwanza, unatakiwa ujipende, pia unatakiwa uwe smart. Smart katika akili, smart katika muonekano. Alafu cha mwisho kabisa unatakiwa uwe na hofu ya Mungu, kwa sababu usipokuwa na hofu ya Mungu unaweza ukafanya vitu vya ajabu sana.
Umetumia kwanza shilingi ngapi kwanza kuvaa hivyo ulivyotoka?
Bei ya kawaida sana.
Kama shilingi ngapi?
Hapa ni calculate ni kama gharama ya 500,000 tu.
500,000 Kitanzania.
Ya Kitanzania.
Ambayo hii huwaga ni kila baada ya kupata interview au unapofanyaga kazi zako ukitoka lazima uingie dukani uchukue kitu cha 500,000 au inakuwaje?
Mimi ndo nilivyo, yani haijalishi na interview, haijalishi natoka, huwa napenda tu kupendeza. Yeah.
Kuna mtu gani ambaye ukimtazama unaona kabisa hizo level yupo na unatamani kuwa kama yeye pia?
Kwa bongo?
Kwa bongo bongo?
Kwa bongo sijaona. Mtu avae nguo milioni 5? Bado. Hapa tuseme labda mke wake mengi kidogo anaweza kanishtua.
Acha bana, mbona kina Madam Wema tunaona nguo ambazo wanakuwa wanaposti kwenye mitandao yao, wakina Aunty Ezekiel, wasanii wengi sana tunaona nguli. Gharama zao zinakuwa ziko hapo, na maana nataka kusema sio kweli.
Siwezi jua kwa sababu sikai nao, inawezekana. Lakini sidhani kama inaweza ikafika tu nguo tu peke yake ni milioni 5 cash, sidhani, kwa bongo sidhani, lakini inaweza ikatokea. Yeah, kwa sababu siwajui personal.
Pengine watu wanatamani kujua Zuu uko kwenye mahusiano au uko single mama?
Mimi niko single.
Why uko single wakati ni mtu ambaye sasa hivi unasema ni binti mkubwa sasa?
Ni maamuzi tu. Yeah, kuna muda unatakiwa kuviweka vitu fulani hivi vikupe kwanza space. Ufocus kwanza na ndoto yako, then ya mambo mengine yatakuja taratibu taratibu.
Uko single kwa muda gani sasa? Watu wanatamani kujua hilo. Pengine watu wapate nafasi mama. Wewe ni mzuri.
Na miezi kadhaa, sio sana.
Ilikuwaje sasa mpaka ukatoka hii miezi kadhaa, ilikuwaje kwaje?
Basi tu kuna sehemu tu tulipishana, so nika decide kupitia katika njia hiyo hapo. Yeah.
Kwa saizi uko fresh.
Niko fresh, yani akili yangu haina stress off.
Tunakaribisha.
Hapana, bado. Nitatangaza.
Kwa nini?
Bado muda. Natafuta hela kwanza. Disappoint basi nimtengeneze awe katika ile pathway yangu mimi nautaka. Kwa hapo ndio maana maanisha akili. Yani awe smart. Kwamba leo mimi Zuu nimekosea, ajue kwamba Zuu amekosea, kwamba ni jukumu langu mimi kumrekebisha. Si unaelewa marumbano, mimi mwanaume anaongea ongea ongea sana, kama kina Dr. Kumbuka sipendi kuchambana chambana. Maana naweza nikapika nikata sina amani, hivi chumvi iko sawa kweli, wewe mwanaume ana mdomo ule sina, unaelewa? So hivyo. Sijasema ajielewe Dr. Kumbuka, anajielewa sema.
Anaongea sana.
Anaongea sana, mimi naogopa.
Kuna kitu waga kwani anakuboa sana?
Ni boy sema anachamba. Na mwenyewe mdomo wangu nahisi kwa nanasa vibao kila siku.
Wewe ni mwanamke, kwa nafasi yako kwenye tukiangalia katika nafasi ya mahusiano, ukimwangalia Dr. Kumbuka ana mke. Urahisi inakuwaje? Yani watu waga wanajiuliza sana, Dokta anaongea sana kama unavyosema, unahisi inakuwaje na yuko kwenye mahusiano?
Mi I believe kwamba itakuwa bana anaongea tu ku public, lakini nahisi akiwa na mke wake tunakuwa sio ile Kumbuka ambayo tunamjua. Nahisi anakuwa ni yani ongea yake ya kawaida. Sema watu tu tunakuwa tunafia. Huyu kaka nikija kukutana naye siku sasa nipulia bomu mie. Kwa vitu kama hivyo. Yeah.
Tumezungumzia mahusiano, lakini nataka tupate nafasi pia kulizungumzia hili. Tumeona leo Dida, tunamfahamu Dida Shaibu ni mmoja kati ya wanadada wakubwa sana watangazaji sasa hivi yuko WCB. Ndoa yake tumeiona kwenye mitandao ya kijamii, video zile zimetembea sana. Lakini bwana, kwa story kwamba Dida hii sio ndoa yake ya kwanza. Sawa sawa. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwa watu kwamba Pengine ndoa pia anaweza asiende kudumu na vitu kama hivyo. Kwa upande wako ukilitazama hilo pia unalionaje, kwa sababu tumezungumzia kidogo mahusiano?
Kwanza ndoa ni baraka, eh? Alafu pia kwa maisha sasa hivi mpaka mtu unaolewa sio mchezo. Kwa sababu wengi sio wauaji, wengi wachezeaji. Kwa hiyo kwa mimi niseme kwanza kwake yeye, mimi naweza nikasema kwanza ni baraka na pia ni zawadi. Mimi ninachomshauri Dida, kwanza ndoa ni bahati, na pia kupata ndoa sasa hivi sio kitu cha mchezo. Na pia ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachomshauri kwamba anapoingia kwenye ndoa ajue nafasi yake ni ipi. Yeye kama mke amheshimu. Unaona, maana wanaume wanachokithamini kikubwa ni heshima. Haijalishi wewe ni una jina Wasafi, una jina hapa Tanzania, haijalishi. Kama unamheshimu na mnaheshimiana vizuri, mazungumzo yenu yako sawa, hapo ndo mtakapodumu. Kwa sio wote wanapenda Dida aolewe, hapana. Na kuna baadhi yao wanapenda Dida aolewe. Kwa mimi ushauri wangu kwa Dida ni kwamba adumu na ndoa yake, asisikize maneno ya watu, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani nafasi hapo walipokaa. Kwa hiyo ndoa yake aishikilie kama alivyoishikilia channel ya Mashamsham. Kwa hivyo huo ndio ushauri wangu. Hapo ndo wataweza kufikia mbali.
Okay.
Yeah.
Nzuri sana. Turudi kwako sasa. Bana, tunaona lugha ya Kikorea ni moja kati ya lugha ambayo imekuwa gumzo kidogo kwa upande wako. Watu wanaisikiliza sana, wanakuona kwenye mitandao mbalimbali, pia wanashuhudia namna vile ambavyo unazungumza. Watu wanatamani kujua kwanza, hii lugha bwana ya Kikorea, wewe umeenda shule? Na kama hukwenda shule pia unajifunza vipi? Yani umejifunza kwa namna gani mpaka kuifahamu hii lugha kwanza?
Okay. Labda nijibu hivi. Hii lugha sio kitu chepesi. Si unaelewa? Ni lugha ambayo ngumu kidogo, ila sio sana pale utakapoamua kuisomea. Kwa mimi hii lugha nimejifunza kwa mtu, na sio tu kwa mtu, na pia na applications zangu ambazo nazitumia mwenyewe kwa ajili ya kujifunza, na baadhi ya vitabu ninavyo. Kwa hiyo siwezi nikasema najua sana, hapana. Nipo katikati. Si unanielewa, eh? Yaani naweza nikasema kama ile broken English. You know this is ndio ambao mimi nachoongea mimi. Si unanielewa? Lakini nimesema ngoja nithubutu kwa sababu I believe naweza. Kwa hiyo hiyo tu ndio short story yangu.
Kweli pia unaonekana umeweza juu ya hilo. Pengine labda ilichukua muda gani mpaka kuweza kulifanikisha?
Ilichukua mwaka mmoja na miezi 6.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Yeah, na bado pia naendelea kujifunza. Bado sijamaliza kwa sababu bado target yangu sijafika. Yeah.
Kama lile darasa waga tunaanza darasa la kwanza.
Sasa mimi nipo
Form 4.
No. Mimi nipo form 2.
Sio form 4.
Form 4 bado, ni sio muongo. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Watu labda wanatamani tena wakusikia. Mimi nataka tena nikupe nafasi ya kuzungumza nao. Hebu wasalimie kidogo kwa Kikorea zu, wakusikie tena kwa mara nyingine. Wasione tumebahatisha. Wewe ni form 4 bana.
Okay, sawa. Zuchik akuturugusuruweyo atansireweto 하고 Zuchik Tuty TV online 그게 살아요. 하게 두스럼 구수였어. 아유, Zuchik 코미디언 그거 수랑데 진짜 구스럼 구수요. 진짜 왜였어? 그게 사람 그때 있으려요. 지키게 살아왜 하나 그 사람 그요? Yeah. 그래서
Zio, kwa kweli ni kitu ambacho kinashangaza sana, ni kitu ambacho kinashangaza, lakini kuna kitu ambacho watu wakikutazama wanakuona nacho pia, muonekano wa hiyo lugha ukizungumza na vile ambavyo wanafanya wa Korea, vitendo viko sawa sawa. Pengine tunahitaji kujua pia, ukizungumza hiyo lugha ni lazima uendane na vitendo ndo kusoma kwake jinsi ilivyo, ama inakuwaje?
Hapana, sio lazima, ila unajua mimi nishajiwekea comedy. Kwa hata ukiangalia series ninazozifuatilia mimi ni comedy, nini movie zao nazofuatilia mimi ni comedy, kwa nishakuwa addicted. Kwa hata ile ongea yangu najikuta naongea kama ile comedy wao wanavyoongea. Ila hata pia nao Wakorea mara nyingi sana visual wanahitaji, sijui wazungu, visual expression yao huwa inazungumza zaidi. Yaani akikwambia vi no unaona kabisa hii no, akikwambia yes unaona kabisa yes. Na yes yake unaona ile anaitoa yani kwa mapokezi ya shangwe kabisa. Kwa sometimes hata pia face nao ina depends. Yeah.
Kwa hiyo ukizungumza lazima na sura pia izungumze.
Watu wanakutambua vizuri katika tasnia ya comedy. Pengine mimi ni moja kwanza kati ya mashabiki zako na ni moja kati ya watu ambao interview zako mbalimbali ukifanya huwa napitiaga sana comment za watu kwanza kuangalia nini wanazungumza kwako. Pengine nikifikishe kile ambacho nimekiona kwa watu wengi sana wakikizungumza. Unazungumza lugha ya Kikorea, sawa? Vizuri sana. Watu wanatamani sasa, kwa nini usije kuihamisha kwenye comedy pia? Kwa nini kwenye comedy wago unaongea lugha nyingine? Kwa nini unatamani kuona siku moja unaongea Kikorea sasa katika comedy?
Okay, labda niwajibu hivi kwamba mimi nafanya vitu kwa targets. Nikija kwa mfano nafanya na Chesco, sawa? Chesco nimejitengenezea brand tofauti na ile ambayo watu wanaonijua. Si unanielewa hapo? Kwa Chesco nimejitengenezea ile naongea tu naongea kawaida Kiswahili na play ile serious. Tunafanyaga serious comedy. Si unanielewa? Yaani brand mbili tofauti ili watu wajue uwezo niliokuwa nao mimi ndani. Sasa nikiachana na Chesco personal, ndo kuna mimi sasa Zuchilk, ndo na pale napoigiza Kikorea kama comedy. Kwa hiyo nimejigawa mara mbili, kwa sababu kuna mwingine anaweza akakutaka kwenye kazi yake au kwenye project yake akatamani aone uwezo wako mwingine tofauti na Kikorea kwenye comedy. Si unaelewa? Kwa hiyo nitamuonyesha yapi kwa Chesco Msafi, akipitia page yake pale au akipitia pia page yangu ataweza kuona kazi zangu, kwa sababu nafanya tomboy, unaona, nafanya dada fulani hivi mcharuko, unaona, nafanya vitu vingi vingi vingi. Kuna vitu vingine mpaka vinakupa wakati mgumu, unakutana navyo challenge, mtu anajua hey, ili tomboy kweli hili lazima niluke nalo. Hey, unapita DM kabisa ni anakutongoza, dada nimekulana, yuko tayari kugharamia kila kitu. But hawajui kuwa ile ni uigizaji. Ukija kwenye maisha yangu ya kawaida, huyu ndio mimi sasa. Unakuta ule husika unamuaffect mtu personal. Yaani kwamba watu washanichukulia hivi, ila huna budi kutokana na series ndio inataka wewe uende hivyo. Si unanielewa? Tukimzungumzia Badora yule wa Jua Kali pale ka play kama mtoto, lakini tukija kwenye uhalisi yake sio mtoto, ni mtu mzima. Unaona? Sasa sasa kuna mtu mwingine anataka kumtongoza, mimi siwezi kutembea na mtoto yule. Lakini kiuhalisia sio mtoto. Kwa watu wengi, mashabiki wengi wanashindwa kutofautisha kwamba huyu maisha yake ni yako hivi, huku anafanya kazi, huku ni anaigiza. Kwa hiyo ndio challenge kubwa sana wasanii ambao tunapitia sisi mtaani.
Okay, Zu, pia tunatamani kujua umaarufu wako na kazi zako inakupa urahisi gani pia na inakupa ugumu gani pia?
Okay. Kwa upande wangu mimi nikianza kwanza na urahisi kwamba mara nyingi sana unajua mtu ukiwa msanii ni kiongozi, kwa urahisi sana kusikilizwa kwa haraka zaidi, kwa sababu wewe unaigusa jamii moja kwa moja katika maeneo tofauti tofauti, kuelimisha, kuiburudisha. Kwa unaweza ukaenda ofisi ya serikali fulani, wanakutambua wewe ni msanii, kwa hata yale mapokezi yake wanakupokea vizuri. Unaona? Au labda ukaenda katika kampuni fulani una shida na kitu fulani au unataka kufanya kazi na mtu fulani, kwa mapokezi yao yanakuwa ni mazuri zaidi. Tukija kwenye ina affect vipi? Kama nilivyokuambia hapa. Yaani mimi kitu kinachoni affect kwamba watu wanavyoona wanavyoigiza tomboy, wanajua mimi ndo tomboy kweli, si unaelewa? Kwa hiyo inafika stage hata siku nikitupia nguo za kiume tomboy inakuwaje? Kwa hiyo poa babu, poa poa. Kwa hiyo unaishi naye kama anavyotaka, kwa sababu ndo shabiki wako, ili aweze kukufuatilia zaidi. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho mimi kabisa kinachoni affect kwenye maisha yangu ya kawaida. Ile watu kunifananisha kwa yale maisha ndio ya kwangu mimi. Inafika hata stage hata nyumbani ukiumwa hao unaigiza tu. Unaona? Lakini hawajui kuwa ile ni kazi, kama mtu hapo umetoka umeenda zako ofisini, umesign documents na unarudi. Kwa hiyo ndio big challenge yangu mimi kubwa. Yeah.
Pengine labda unapokuwa unapata nafasi ya kupitia mitandao yako ya kijamii, ni kitu gani ambacho waga kinakukera sana na unatamani hicho kitu kiondoke haraka sana? Ni kitu gani hicho?
Kitu ambacho kinachonikera sana nikipitia katika mitandao ya kijamii, jamani, mtu akujui, haumjui, hajui hustling zako, hajui umepitiaje, utakuta ana comment vibaya na kutukana, yani maneno ya ajabu ajabu. Si unaelewa? Sasa unakuta wasanii wengine ambao hawana kifua wanakujibu kweli nao wanakutukana. Kwa sababu mtu hawezi kukubali kwa nini unanishusha. Unajua jinsi gani nimehaso. Kitu hujakikubali basi comment bana, hiyo leo haijakaa poa, siku nyingine fanya hivi na hivi. Lakini Watanzania wengi sisi tunakuwa tupo yani kutukana tukana, mtu unampinga, basi muonyeshe mtu njia gani atumie kuweza kufikisha kitu kizuri, lakini sio kumdisappoint mtu. Ndio maana unakuta wasanii wengi wa kike anajaribu kufanya afu baadaye mbona kapotea. Unaona, sometimes comments zinamdisappoint mtu kwa sababu anatumia akili, Alali, pesa yake, nguvu zake, afu mtu tu from nowhere anaanza kumdisappoint. Even though unaambiwa katika mafanikio usisikilize maneno, lakini sometimes words zinaumiza. Yaani words na pain. Si unanielewa kakangu? Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho mimi sikipendi na ninakichukia maisha. Watanzania tukitaka tufike mbali, lazima sisi wenyewe tukubaliane. Si unaelewa? Kwenye kukubaliana sio mtu tu kulike. Unaona? Mchango wake kwa yule mtu vipi? Unajua sio kama wasanii wakubwa wapitii comments, wanapitia. Wakaona huyu mtu kila siku anasupport, huyu mtu kila siku ana comment, ananirekebisha. Hata siku unashangaa, Diamond kampa mtu fulani gari. Sijui Diamond kafanyaje? Kwa sababu yule mtu amemappreciate afu pia akampa nguvu kwamba mimi naweza nikafanya kitu fulani. Ndio maana anafanikiwa. Lakini sisi wengi wa Bongo sisi tunapendana sana maneno maneno ya ajabu ajabu, afu sio kitu kizuri.
Unahisi kuna kitu ambacho hakifahamu kutoka kwa Zuu?
Ya, vingi sana. Vingi sana vifahamu.
Tupe kama vitatu hivyo akivijue.
Cha kwanza kitu ambacho hakijui kwamba mimi niko very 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 serious. Yaani niko very serious lakini napenda sana kucheka. Serious haijalishi niko na rafiki yangu, niko na bosi wangu, nipo na shabiki wangu. Kwa sababu naweza kukutana na shabiki tu barabarani, anataka tu ile mkumbatie hivi, no. Kuna ile mnaongea tu kawaida. Bwana Zuu naku appreciate sana kwa nashukuru, endelea kusupport kazi zangu. Unaona? Sasa mtu mwingine anataka mkumbatiane, mfanyeni nini, sio kitu kizuri. Ndio ni mna show love, lakini kwa wengine too much sasa. Kwa mimi hiyo sipendeleagi sana kwa vitu ambavyo hawavifahamu watu wengine. Hata mimi leo nikutane na Diamond na mkubali vipi bana bro, nakubali kazi zako. Unaona? Na kama kuhug una hug kawaida, lakini sio ndio ile sio kitu kizuri sana. Kwa sababu ule ndio mimi kwa upande mwingine nitaona nini, lakini kumbe ule mtu unampa bichwa. Ndio maana unakuta mtu anaridhika kwa sababu mtaani washamuonyesha mazingira, wanamkubali, pesa itakuja tu. Sio, unaelewa? Kwa kitu ambacho sikipendelei sana. Watanyonya, yani watanifahamu kama nijione nimefika, kumbe nina safari ndefu. Sijaongea kwa ubaya. Nimalizie huo.
Uweke sawa kidogo.
Lakini mimi na upendo sana. Na upendo na mashabiki zangu na watu ambao nafanya nao kazi, afu sipendelee sana unafiki. Mimi mtu nafanya vizuri na kusupport. Kitu sijapenda siwezi kukipost. Yaani hiyo ni kitu wazi. Yaani kitu sijakipenda umenitumia siwezi kupost.
Na inatokea sana hiyo, mtu anakutumia kitu, naomba nisaidie.
Anakutumia. Unaona? Kitu ambacho sijakipenda siwezi kupost, lakini nitakushauri ufanye hivi na hivi. Kikiwa kizuri tunaposti, tunasapotiana. Unaona? Kwa sababu sawa naweza kukuposti, lakini kuna wengine wanakuposti kwa sababu tu umemwambia. Mimi nataka nikuposti sio kwa unafiki, yani nimeposti kwa sababu nimekikubali, sio kwa ubaya.
Tumalize la mwisho chap chap.
La mwisho, mimi ni mtu wa matani sana. Yeah, hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Kuona hata tulivyopokeana.
Mtu fulani hivi matani mengi, napenda sana stories, so hivyo.
Unampenda sana Wema Sepetu.
Oh, yeah, nampenda sana Wema.
Kwa nini?
Wema ni dada fulani hivi very cool, afu ana akili sana. Na mimi nitamshauri Sister Wema aendelee hayo maamuzi yake aliyokuwa nayo. Sister Wema sijui, lakini mimi naweza nikasema baadhi ya marafiki aliokuwa nao mara kwanza walikuwa hamshauri vitu vizuri. Kwa hiyo effect yake labda anakuja kuona sasa hivi au baada ya muda fulani. Unaona, kwa mimi ninachomshauri Sister Wema, big up, aendelee hivyo hivyo kuwa na msimamo, afanye kazi, aitambulishe nchi yetu. Pia nampenda sana na namkubali. Yeah.
Watu wengi waga wanasema Zuu bana anaongeaga kama Wema. Watu wengi waga wanapenda sana vile ambavyo anazungumza. Mimi nataka nikupe nafasi pia wakusikie tena wengine ambao hawakubahatika pia kukusikia.
Oh, niongee kama Wema tena.
Yeah, tunatamani kusikia hivyo. Madam Wema, karibu.
Oh, asante jamani. Najisikia sana furaha leo kupata interview na nyinyi. Unajua nyinyi ni wakarimu sana. Nimefika hapa mmenipokea vizuri and inaitwaje? Tuty TV. Oh jamani. Najisikia furaha sana. Unajua nini? Sisi wa Tanzania tukiendelea hivi kusapotiana tutafika mbali. Lakini tukiwa tunaekeana majungu majungu hatuwezi fika kokote guys. Yaani iko hivyo. So mimi nashukuru sana kwa kuniita hapa, kwa kuappreciate ninachokifanya. Yaani na furaha. Na furaha sana kwa kweli. Yeah.
Oh yeah. Hongera sana. Kuna kipindi fulani tuliona video ya Wema Sepetu ikitembea sana huko mitandaoni. Ilikuwa Wema Sepetu akizungumza kwamba alikuwa yuko kwenye mahusiano na mchumba wake, lakini baada ya mahusiano bana, wakikutana yule jamaa bana jogoo pandi mtungi. Ni moja kati ya kitu ambacho pengine kimemtoa Madam Wema kwenye mahusiano. Hilo ni swali la kwanza kwako, lakini swali la pili nataka nijue tu hisia zako kama mwanamke pia. Hivi ni kweli wanaume inapokuwa inatokea kitu kama hicho waga kinawakimbiza?
Yeah, of course ni kweli. Kwa sababu gani? Kaka, iko kitu chingine ukigusa mapenzi, yani raha ya mapenzi tofauti na raha ya hela. Yani mimi nikose hela ila sio mapenzi. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema Madam Wema ana haki ya kutoka. Kwa sababu mwanaume ambaye kama unavyosema hivyo akupi utamu, ufiki wa nini? Hata kama wewe una hela kama Bill Gates. Wanawake sisi tunataka kuridhishwa, wanawake sisi tunataka to enjoy, to feel, this is my man.
Wow.
Yeah. Kwa hivyo
Kwa hiyo unatamani hivyo vitu ya.
natamani, why not? Mimi mwanamke. Kwa Madam Wema ana haki ya kumwacha huyo mwanaume.
Okay.
Yeah.
Mnatamani kuwa na wanaume wenye six packs, ni body kubwa au inakuwaje?
Tukija kwa hizo six packs, sijui unazosema yeye. Hiyo ni look. Unajua kila mwanamke ana, unajua kuna wanawake wengine wanapenda wanaume wenye vitambi. Kwa hiyo wanawake tutofautiana. Kuna mwingine anaweza kama, hey jamani huyu kaka ni ana macho mazuri, mimi akinitazama tu yani hapa unadondoka.
Bwana.
Si unaelewa? Mpaka tumbo linakuuma, yani unajikaza tumbo. Unajua si wanawake kuambia mwanaume nakupenda wachache sana, ila kule Korea hawafichagi hisia zao. I like you, I like you. Haijalishi utakavyonichukulia.
Wacha bwana.
Si unanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba
Ni sawa.
ni sawa.
Wow. Sababu na wewe unazingatia vigezo na masharti.
Nazingatia sana kuzingatiwa. Mwanaume sio tu sura, Mungu akujalia, sio science and boy show una kakaangu. Raha mwanaume kupelekea moto na mpelekea moto, peleka moto. Mpaka unatoka pale kaka ni unalala. Hapo ndo I have a man. Una enjoy. Ndio maana unakuta ukiwa na mwanaume ambaye anakuridhisha hata stress za ovyo ovyo una. Unajua kuna mwanamke mwingine ana kisirani. Huyu ana gubu, so gubu. Aliyekuwa naye nyuma ni nani? Hivyo.
Oh, moto ni muhimu. Na wewe unapenda.
Moto ni muhimu sana. Why not?
Wacha bwana. Au ndio maana wewe mliachana na jamaa alikuwa haendi vizuri.
Hiyo niweke kwenye box. No comments.
Yeah, mabano.
Maana sijielewi ilikuwaje. Yeah.
Hicho ni kitu cha kwanza umezungumza kwa mwanaume huoga nakipenda. Mimi nakurudisha, mimi nataka huko kutuzungumzia kwenye mahusiano. Kitu kingine ni kipi ambacho huoga ukimwona mwanaume ukikiangalia hivi kwake una
Mwanaume jamani, mwanaume looking. Sawa? Looking ni kwamba haijalishi wewe una hizo wanahitaji six packs sijui, haijalishi una kitambi, the way you dressing, si unaelewa eh? Unavonyoa, your lifestyle, unaona? Wanawake wengi sema kwa hawapendi yule mwanaume disturb. Si nikwambia disturb, yaani wanawake sasa hivi wanataka wanaume disturb kwa sababu mwanamke naye anajua kutafuta hela. Sio kama wale wanawake wa zamani. Huna sawa, sikubembelezi, na mimi naenda kutafuta. Haijalishi ni njia gani ninayotumia. Si umenielewa? So naweza nikasema hapo mimi mwanaume ambaye nikimuona it's like awe too smart, anavyoongea, sauti fulani hivi. Yeah.
nzito nzito like me
Nzito nzito hivi. Kama wewe mtangazaji wangu hapa hivyo na enjoy.
bwana wewe.
I have a man. Unajua mimi kaka. Mwanaume hivyo simtaki. Dada mimi nakupenda sana dada. Yaani dadangu mimi nakupenda. Ujue mimi yani sikia nikwambie, hizo sizipendi. Yaani mwanaume hivyo kakaangu mimi hapana. Unajua mwanaume raha. Yeah, that's my baby. You know what baby? I like you. Yaani kama yule alikukera haja kupigia simu ukasikia tu anaongea hivyo. Oh, unanywa. Okay, sawa, nimekusamehe. Yaani wewe mwenyewe tu ushasamehe.
Okay, vigezo vimezingatiwa. Tuzungumze pia kuhusiana na swala la Diamond kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kikubwa sana. Sawa sawa. Tumeona kwanza mapenzi yako, Hisia zako kwa kupiga kura vizuri pia na kusupport. Tumeona kwenye page yako ya Instagram umesupport Diamond kuweza kugombania hizi tunzo za BET sawa sawa. Tunatamani kujua kwanza hisia zako kabla hata ya kuposti, pia ni kitu gani ambacho pengine ulikifikiria ukahisi unastahili?
Mimi ni binadamu, kwanza hilo lijulikane. Mimi ni binadamu na binadamu kama binadamu sisi ni ndugu, haijalishi wewe ni Mkristo au Muislamu. Na pale binadamu mwenzie anapofanya kitu kizuri ni vizuri ukamsupport. Sijaposti kwa sababu sijui mimi ni msanii kwamba nimposti msanii mwenzangu, no, ni so mnafiki. Sio, unanielewa? Kwa mimi nilichokifanya pale niliangalia huyu kaka ana deserve kuweza kupata tuzo. Sio, unanielewa? Na ni mtu ambaye anajua na kila mtu anajua Diamond ni anajua. Yaani ababaisha. Akitoa hapa ngoma kila mtu ana haha, jamani naombeni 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 naombeni, zinakuwa ni nyingi. So ni mtu ambaye anafanya kitu kizuri na akatambulisha nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nikasema huyu ana deserve, mimi ni post kwenye page yangu na nizidi kumtangazia kwa watu wa share, wa share, wa share, wa share, tumpigie kura kaka yetu ili aweze kutambulisha nchi yetu vizuri na aweze kutoa muziki mzuri zaidi. Kwa hivyo.
Okay, tumalizie la mwisho ambalo pengine ulikuwa unatamani nikuulize na nimesahau kukuuliza.
La mwisho. Sina la mwisho.
Kila kitu kiko sawa.
Mimi naona kila kitu kimecover. Yeah.
Pengine watu wanaotamani zaidi kukufuatilia, mashabiki zako, waeleze labda baadhi ya platform ambazo hawazifahamu pia namna ya kukupata.
Mimi kiukweli situmii Facebook, kwa hiyo napatikana sana Instagram. Ukiandika Zuchilki, Zu C H I L K pale utaniona. YouTube channel yangu bado sijafungua, kuna baadhi ya vitu naviweka sawa ndo nitafungua, so hapo ndo utakaponipata mimi. Yeah.